Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kuna mtoto alitaka wasia kwa mzazi wake, mzazi wake akamwambia maneno kama haya. Akamwambia, ewe mtoto wangu, kimbia uende utakapo, jifite sehemu utakayo, keti mahala upapendapo, lakini usiache hili jambo kulikumbuka katika nafsi yako na moyo wako kwamba inna ila rabbika rujaa, inna ila rabbika arrujaa, mwisho wa kuisha huna budi utarudi kwa Mola. Kwa hiyo ikiwa huna budi utarudi kwake, umejiandalia vipi? Je, umejiandalia kwenda kukutana na yeye? Maana huna budi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, ma minkum illa wasayukallimuhu rabbuhu, hakuna yoyote katika nyinyi ila atazungumza na Mola wake. Laisa bainahu wa bainahu turjumani, hakuna mwenye kukufasiria, sio twende bwana leo nitakuonana na Mungu. Ni wewe peke yako. Leo ukitaka kuonana na kiongozi utatafuta anayejua kuzungumza, anayejua kueleza, anayejua kupanga mistari, anayejua hivi na hivi. Utatafuta wakili, utatafuta kadhaa na kadhaa, lakini kesho kwa Mola wako hakuna, ni wewe na yeye face to face. Inna ila rabbika rujaa. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum, kwetu sisi ndo watarudi. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu hutupa mifano lakini hatuedheki. Leo mzazi yoyote anapokuwa na mtoto wake mdogo akitaka kumtia adabu yule mtoto akakimbia, ajua atakimbia, lakini mwisho wa kwisha hatokubali jua lizame na yeye uko nje, atakwenda wa mtoto mdogo miaka 3 4, atakwenda wapi? Lazima atarudi wapi? Nyumbani. Wabarawa kwambia nyumbani. Kwa hiyo ikiwa ule ni mfano watuonesha kwamba na sisi Mwenyezi Mungu yuwatuacha, fanya ajua huna budi. Wajua mwenye haraka na wewe ni yule ambaye hatokupata. Fanyeni bidii, fungeni mipaka asipate kukimbia. Lakini anayejua kwamba huna njia ya kuweza kumkimbia hana haraka na wewe. Nenda hoko. Waswahili walisema mwenda tezi na omo marejewa ni kwenye ngama, ngamani. Wewe nenda utakapo, lakini inna ila rabbika rujaa. Subhanallah. Walikuwa na kibri wengi, walitakabari wengi, mwishowe wako wapi? Khalas, ilikuja wakati wao, jeuri yao yote imekwisha. Na ya reti kama walikuwa walitanabahi kabla hawajafikiwa na wakati ule. Na wengi leo wasema rabbi rji'uni, e Mola nirudisha tena. Na wengine wasema laula akhartani ila ajalin qarib, kwa nini usiniongezee tena muda na mimi nikafanya mazuri. Fa asaddaqa, nikawa nitapata kutoa sadaka, nikapata kusaidia wenzangu. Wa akum mina salihin, na mimi niweze kuwa katika wema. Kwa hiyo mimi na wewe tuko hai, tusingojee tu yaseme maneno kama haya. Tuwe ni katika wale waliosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'a, apendaye kukutana na Mola wake na Mungu naye hupenda kukutana na mja kama huyo. Na huwezi kupenda kukutana na Mola wako ila kiwa umemfanyia mambo ya kumridhi. Nikupe mfano, walillahi almathalul a'la. Una mke wako wampenda, akupenda, umemfanyia mazuri, akufanyia mazuri, uko mbali na yeye, Hali gani utakuwa siku wajua leo enda kukutana na wewe? Utakuwa kwenye hali gani? Sema sijui leo, nafikiri kama ni mpaka jihina amenipakia mpaka kwenye mapaja, kama ni mwenye kujipamba pamba sijui amejipamba, kama mwenye kujifukiza amejifukiza mpaka angachifu. Yaani wewe watakhayali ile furaha ya kwenda kukutana na ule umpendaye akupendao. Hali ni hii hii kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hali ni hini hini. Ikiwa wampenda umemfanyia mazuri, utakuwa na hamu ya kukutana na yeye. Lini mimi nitakutana na yeye? Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa yeye kuwa yuwafa alikuwa ameinua kidole namna hii akisema, bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la. Muuliza kwa Sayyidatuna Aisha, muuliza maneno gani haya? Asema Jibrili amekuja hivi sasa, yuanambia Mola wako akwambia tukuongezee muda ubaki uendelee uhai au ataka kwenda kukutana na yeye? Asema la, khalas, natamani sasa nende nikakutane na Mola wangu. Khalas, hamu natamani kwenda kwa Mola wangu. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alipokuwa amezungukwa katika khilafa yake wataka kuuawa, akamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ndio hali ya watu wema. Ukiishi wampenda Mtume katika sakarati hukuilia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namwambia, ya Rasulullah, muona jamaa maadui wamenizunguka, niombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniondolee anikifie shari lao. Amwambia, ukitaka nitakuombea Mwenyezi Mungu, na alikuwa amefunga. Ukitaka nitakuombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatolea sababu watandazike, waondoke. Na ukitaka tafuturu indana, utafuturu kwetu, ufe uye na keti na sisi huko. Akamwambia, la ya Rasulullah, bali nije nifuturu na nyinyi huko, fadhali kama nitakuwa na nyinyi huko, khalas, sina haja tena kukaa. Bilal bin Rabah, muadhini wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati amefikiwa na sakaratul maut, mke wake akipiga kelele, wa karbata, khalas, mateso tayari, kero tayari limemshukia mume wangu, hali mbaya imemfikia mume wangu. Bilal akaifungua macho akamwangalia, akamwambia, ma bal quli wa tarabah, usiseme maneno hayo, sema wa tarabah. Tarabu sasa, kama kuna kutiribika ni sasa. Watiribika kwa nini Bilali na wewe wafa? Asema ghadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba, nenda kukutana na kipenzi, naye ni mtume na masahaba zake. Mi sina dhiki, raha, nenda kukutana na kipenzi. Angalia hali, angalia hali hii. Hii ni hali aloishi kwamba yeye ana mahabbatullah na mahabbatu rasulillah, atamani liqaa Allah, atamani liqaa rasulillah. Ikifikia wakati gharghara huwa kwake ni furaha, huwa kwake ni pumbazi. Lakini ule alikuwa akiishi apenda waimbaji, apenda watezaji, khalas, huona ajua kule hatopata tena. Sio apenda watezaji, hakuna kuteza tena huko. Penda kina fulani na faltani na alani, hakuna tena waimbaji hao, utowapata. Sasa huona mi hawa huwakosa na hawa wengine nilikuwa siwataki. Nasallallahu salamata wal afia. Na kawaida mara nyingi wakati wa kutokwa roho hukuhudhuria wale ulikuwa ukiwapenda wewe, wale walikuwa ndani ya moyo wako. Penda watezaji watakuja watezaji, wapenda waimbaji watakuja waimbaji, wapenda wakumbushaji katika kheri, wapenda watu wema watakujia watu wema. Kwa hiyo wewe ishi utakavyoishi, kimbia utakavyokimbia, lakini kumbuka, inna ila rabbika arrujaa, hakuna pengine, ni kwa Mola wako peke yake ndio utarudi. Hunu ni wasia wa kwanza. Wasia wa pili akamwambia, mtoto wangu, fanya ulitakalo, ruksa, fanya ulitakalo, lakini kumbuka kitu kimoja tu, kwamba kuna buku la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kwamba kuna kitabu kimewekwa hakiachi dogo wala kubwa, ile hukidhibiti. Na subhanallah, hakina computer errors, hakuna kufutika. Computer errors ni haya yetu tunayodhibiti sisi, lakini yadhibitiwa na Mungu khalas. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ibn Abbas katika kuifasiri hii aya asema saghira ni kutabasamu. Hata kutabasamu utaulizwa ulitabasamu kwa lipi, kwa sababu gani, kumtia furaha mwenzako au kumdharau. Kabira ni kicheko, ulicheka kwa lipi? Subhanallah, hata kucheka na kutabasamu hawa hawasamehe.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba hawa malaika wawili ambao wanaitwa Raqibun Atid, wanazuoni wasema kwamba kila mmoja jina lake ni Raqib Atid, wengine wasema la, mmoja ni Raqib, mmoja ni Atid. Ala kulli hali, muhimu ujue kwamba kuna wawili waandika, na kila mmoja ana bidii kujaza kile anachokiandika. Kila mmoja ana hamu ufanye, apeleke ripoti. Kila mmoja supervisor wako ana hamu, hey, fanya nkuandikia, taka ajaze. Kwa hiyo mwanangu, fanya ulitakalo, lakini hakikisha kwamba kuna kitabu, hicho kitabu waandikiwa saghira wa kabira, dogo na kubwa. Jua kitabu chako utakijaza nini, jua kitabu chako utakijaza mambo gani. Na uzuri wa kitabu hichi hutosomewa. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma mwenyewe. Mwenyezi Mungu akwambia soma mwenyewe, sema wala hakuna huko mimi sikusoma, utasoma. Yule ambaye kwamba anayefundisha watu kusoma ndo atakayekufundisha wewe, utajisomea mwenyewe. Mimi nilifanya kadhaa, nilikuwa nikidhulumu watu, nilikuwa jeuri, nilikuwa sisikii, nilikuwa nikiasi, nilikuwa nikifanya hili, nilikuwa nikipokonya watu, nilikuwa siswali, nilikuwa nikichelewa kuinuka, nilikuwa nikifanya kadhaa. Wewe mwenyewe wajielezea. Nasallallahu salama wa afya. Kwa hiyo kila mmoja ajue, fanya utakalo, lakini ujue kuna buku hali ya lolote. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kujaza mema na si wenye kujaza mabaya. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis sala.